Tazama namna ambavyo shangwe limetamalaki na likitembea na kutambaa na mioyo ya mashabiki wa Young Africans. Wakati huu Mwanamwali ndio anaingia, ni taji rasmi la ubingwa msimu huu ambalo tayari walishalinyakua wananchi Young Africans. Leo ni siku ya kukabidhiwa rasmi, ikiwa ni mchezo mmoja tu kabla ya kukamilika kwa msimu. Kumbuka wanakwenda kufunga biashara na Mtibwa Sugar kule jijini Dar es Salaam, lakini Mbeya wamepewa heshima Wanyakyusa, wamepewa heshima Wasafwa, wamepewa heshima wa Malila na wengine wote ambao wanapatikana katika mkoa huu kushuhudia kombe hili likigawiwa hapa kama ambavyo imefanyika misimu miwili nyuma katika uwanja wa Ruangwa Lindi kule, na ni nyakati nyingine ambazo pia tulishuhudia uwanja wa Jamhuri Morogoro, Simba Sports Club wakikabidhiwa kombe hili. Leo ni zamu ya Mbeya na hakika ni heshima kweli ya aina yake. Nikwambie tu burudani hii iko live na iko moja kwa moja hivi sasa ndani ya Azam Sports HD. Ni kombe ambalo linavutia kulitazama
Kabisa. Ukiangalia ni moja kati ya kombe kubwa kabisa ambalo limekuwa na nadhifu ya kipekee ambalo wanakwenda kuliinua machampioni wapya 21 22, na wazungumzia Young Africans ambao wanakwenda kukipiga dhidi ya Mbeya City wakiwa wanatafuta heshima ile. Je, huenda Mbeya City kama wanaweza karibu sherehe ya Yanga ama Yanga wanaweza kaendeleza sherehe wakipata alama 3 na kujiongezea alama pale juu wakiwa na alama 70 katika msimamo wa ligi kuu ya Kanada Tanzania Bara NBC Premier League, wakati Mbeya City nafasi ya 9 alama 35, wanapambana kuhakikisha kwamba wanatafuta zile nafasi 4 za juu na bado nafasi wanayo katika harakati za kupambania nafasi 4 za juu za kutafuta zile kwenda kuiwakilisha nchi katika michuano ya kimataifa.
na ukubwa huo. Young Africans Sports Club limeandikwa kabisa na limepambwa 2021 22, mwana mwali wa msimu huu, wakati ambako ataondoka sambamba na kitita cha milioni 100 kutoka kwa wadhamini wakuu wa ligi NBC, El Professor Nasreddine Mohamed Nabi. Ni heshima, ni heshima, na ndicho ambacho kinaufanya mchezo upendeze kwa mtindo wa namna hiyo. Ni miongoni mwa makocha ambao wana heshima pia. Matias Lule wa Mbeya City ni heshima, akiwa anamkabidhi pia zawadi Nasreddine, na ametupa picha ya siku kabla ya picha yenyewe ambayo inasubiriwa. Tizama namna ambavyo football ni